Ndugu mpenzi mtazamaji wa Somba DTV Online, kama kawaida huwa tunawaletea matukio mbalimbali, na leo moja kwa moja tunaelekea jijini Mwanza ambako kule kuna bonanza linafanyika kule. Kutakuwa na Mheshimiwa Dr. Busiga atakuwa pale, kutakuwa na mambo tofauti tofauti, mambo mengi yatafanyika pale kama vile kupima damu, kufanya zoezi, kukimbia kwa pamoja, vitu vingi vizuri vitakuwepo pale. Moja kwa moja tuungane na mwanahabari wetu aliyoko pale jijini Mwanza Nyamagana atupe taarifa kamili. Natumai wewe ukiwa kama Mtanzania utaenjoy na utaburudika kwa yatakayofanyika pale. Usiende mbali.
Mheshimiwa Katibu Tarafa aendelee.
Michezo oye! Michezo oye! Hebu nawaomba basi wote wote tuliokuwa hapa tuje huku.
Tunaomba hapa tukaribie mbele kidogo.
Njoni, njoni tumalizie pamoja.
Samahani leo sauti yangu mbaya, lakini tunaomba nyote mje huku mbele.
Nawaomba tafadhali wote sogeni.
Nasa kiongozi wa kutoroka.
Hata nyinyi watoto sogeni huku.
Twende mbele.
Karibuni, karibuni wote sogeni huku.
Wote mliokuwa mnavaa mazoezi mnakaribishwa huku mbele. Twende twende, inuka. Wote mnakaribishwa huku.
Michezo oye! Michezo oye! Tumeshaanza mazoezi kila mwisho wa Jumamosi ya pili ya kila mwezi tulikuwa tunafanya mazoezi, ikiwa ilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ya kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi kuimarisha afya zetu, lakini pia bila kusahau kwamba mazoezi ni afya, mazoezi ni mali, mazoezi ni ajira, lakini pia kupunguza magonjwa nyemelezi ambayo kimsingi yanaigharimu serikali, familia, jamii fedha nyingi ambazo zingeweza kwenda katika shughuli nyingine za maendeleo. Nakuta mtu anatumia fedha nyingi katika kurekebisha mwili na wakati tiba bure ni mazoezi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niwapongeze tu wanamichezo wote walijitokeza, lakini nikukaribishe sasa ili uweze kuzungumza na sisi na wanamichezo hawa, lakini uweze kutoa neno la serikali kuhusiana na michezo. Karibu sana.
Ndugu yangu Dr. Kusiga, ndugu yangu Jonas Maduru, katibu tawala wilaya Nyamagana, ndugu zangu wadau wote ambao mko hapa, wana michezo wote, wana mazoezi wote, waandishi wa habari, habari za asubuhi. Awali ya yote naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa John VK Mongella, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ambaye ndiye alikuwa ni mgeni rasmi katika mazoezi haya au katika shughuli hii. Naomba kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote ambao tumeweza kupata fursa kuweza kuja kushiriki katika mazoezi haya ambayo tumeyafanya toka asubuhi. Lakini sambamba na hilo, napenda sana kukushukuru ndugu yangu Dr. Kusiga ukiwa na Fitscape Bootcamp pamoja na wadau wengine wote kwa kuweza kuliratibu jambo hili na hatimaye siku ya leo tumeweza kufanya mazoezi haya. Ndugu zangu wote tunajua kwamba mazoezi kwetu ni hazina ya maisha kesho na kesho kutwa. Tunajua kwamba ukifanya mazoezi utapunguza gharama za kwenda hospitali. Magonjwa yale yote yasiyo kuambukizwa yanaweza yakakukimbia wewe toka ukiwa na umri wa kati mpaka umri wa uzee, yanaweza yasikuguse kabisa. Lakini vile vile hata kuna magonjwa mengine sasa hivi ambayo yanaibuka ibuka. Ukifanya mazoezi utaona kwamba hivi vijidudu au virusi au sijui bakteria vitakimbia kabisa. Kwa hiyo mazoezi ni hazina tosha na akiba kubwa kwa ajili ya afya yako wewe ndugu yangu mwana Nyamagana, mwana Mwanza unayenisikia na Mtanzania kwa ujumla. Na kama tunavyojua kwamba hospitali watu wakifika miaka ya 50 50, basi utakuta wana magonjwa ya presha au kiharusi au wana shinikizo la damu au wana sukari. Lakini ukifanya mazoezi utausurutisha mwili wako kujiweka imara na kufungua mishipa mbalimbali katika mwili wako na kusababisha mwili wako kuwa imara na kukurahisishia wewe kufanya majukumu mbalimbali, ikiwa pamoja na kuisaidia familia yako, jamii inayokuzunguka na mwisho wa siku taifa. Kwa hiyo ndugu zanguni, swala la mazoezi ni maelekezo tosha ya serikali kama tulivyoelezwa hapa na kukumbushwa na viongozi wengine. Mazoezi, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alitukumbusha Tanzania tufanye mazoezi ili tuwe na afya njema, na tukiwa na afya njema ndipo tutakapopata fursa ya kushiriki katika shughuli za kuijenga nchi Za kujitafutia kipato, na mwisho wa siku tutaendelea kushirikiana na wenzetu na tukiwa na maisha marefu. Lakini vile vile mazoezi yanakurahisishia wewe kuwa na maisha marefu, kwa sababu utakuwa na mwili imara, lakini mwisho wa siku utaweza kukidhi mahitaji mbalimbali ambayo mwanadamu tunakuwa tunahitaji. Kwa jambo hili lilofanyika leo, kwa niaba mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, naomba niwashukuru wadau wetu wote. Ndugu yangu Dr. Kusiga, tunakushukuru sana. Fits Camp, Boot Camp tunashukuru sana. The Cask tunashukuru sana. Uhuru, hospitali ya Uhuru CF tunaishukuru sana. Alliance na wengine wote, lakini na viongozi wote mnaoshughulika na michezo tunawashukuru sana kwa kuwepo na mazoezi haya. Kwa mantiki hiyo, tunaomba hili lililofanyika leo lisifanyike tu mwisho wa mwezi huu Januari. Niombe Dr. Kusiga tuendelee kulifanya jambo hili hata kwa siku zinginezo na miezi mingineyo inayofuata. Na kwa mantiki hiyo sasa, katibu tawala yuko hapa. Katibu tawala utaenda kumkumbusha mkurugenzi kupitia idara kitengo cha michezo, jambo hili liwe ni endelevu kama tulivyokuwa tukifanya hapo nyuma. Tulikuwa kila baada ya Jumamosi mbili tunakutana tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tuendelee kufanya mazoezi na mwisho wa siku tutainua vipaji. Ndugu zangu, ni mazoezi ni ajira. Tumemwona mwalimu wetu aliyetupeleka kwa mazoezi toka asubuhi hajachoka. Yaani hata kumwambia mpaka jioni yuko fit, mpigeni makofi. Kwa hiyo mazoezi ni ajira. Ukishajua namna ya kufanya mazoezi unaweza kufungua pia na wewe Fitscape yako ukaiweka sehemu, sisi wana Tanzania tukaja hapo kushiriki nao kufanya mazoezi. Ndugu zangu, ni mazoezi ni kuimarisha mahusiano, mazoezi ni kuendelea kuibua vipaji. Haya yote ni sehemu ya mazoezi. Sasa huwezi kukaa pembeni ukasikia tu watu wanafanya mazoezi. Tuna uwanja mzuri ambao Mheshimiwa Magufuli alituletea hizi nyasi. Tutumie uwanja huu vizuri kufanya mazoezi. Baada ya maneno yangu haya, ninashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John VK Mongella, nimefungua rasmi mazoezi haya na sasa tuendelee na hata siku zijazo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukrani.
Asante sana Mheshimiwa Dasi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na serikali kwa ujumla kwa kuelewa umuhimu wa kufanya mazoezi, lakini umuhimu wa kuzingatia afya zetu kama Watanzania. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshafungua rasmi, basi tuendelee kufanya mazoezi. Baada ya mazoezi kutakuwa na nyama choma hapo ukitaka. Utaona jamaa wako hapo nyuma, utaendelea kujiroma. Tuendelee.
Yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze.
Iya, asante. Wana mazoezi nilikuwa nazungumza na
Sana ndugu mtangazaji, jina langu naitwa Dr. Phyllis Mishe Kinyimbi, mkuu wa wilaya Nyamagana. Leo nimekuja hapa katika viwanja hivi vya Nyamagana kuja kushiriki katika mazoezi ambapo nimemwakilisha Mheshimiwa John VK Mongella, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Kupitia mazoezi haya ambayo yamefanyika hapa na kupitia ndugu zetu wa Fitscape na Bootcamp pamoja na wadau wengine, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza napenda kuwashukuru sana wadau hao kwa kuweza kuratibu jambo hili ambalo kwa kweli tumeweza kufanikiwa. Lakini sambamba na hilo, wamesema kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi mazoezi yatakuwa yanafanyika hapa. Nini wito wangu kwa wadau wengine? Naomba tuongeze nguvu kwa pamoja ili tuweze kufanya Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi kufanya haya mazoezi kama wadau hawa walivyoyaanzisha. Sote tunajua kwamba mazoezi ni muhimu kwa kila Mtanzania, kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza nchi nzima tufanye mazoezi. Kwa hiyo swala la mazoezi liwe ni ratiba ambayo kila mmoja wetu anakuwa nayo. Anafanya mazoezi kwenye eneo lake, anafanya mazoezi kwa kujumuika na wengine. Lakini kwa kuwa wilaya hii ya Nyamagana iko hapa mjini, tunazungukwa na wilaya zinginezo kama wilaya ya Ilemela, wilaya ya Misungwi na wilaya ya Magu. Basi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, ninawaomba basi ndugu zanguni, punde tunaposikia matangazo ya mazoezi haya au kila hivi kama hawa wadau wanavyoenda kufanya kila mwisho wa mwezi, basi tuje tushiriki. Ndugu zangu wa Ilemela watasogea, maana ni karibu sana. Tuje tujumuike, tufanye haya mazoezi kwa uhalisia ili tuweze kuweka afya zetu ziwe imara. Mazoezi ni afya, mazoezi ni mtaji, mazoezi tunaibua vipaji, mazoezi ni ajira, mazoezi ni hazina ya kesho na kesho kutwa. Ukishafanya mazoezi, magonjwa kama kiharusi, shinikizo la damu, kisukari, unene usio mnene zembe na kadhalika yatakimbia. Lakini mpaka sasa hata magonjwa mengine yanayoambukiza kama virusi na kadhalika vitakuwa navyo vinafanyeje? Vinakimbia, kwa sababu mwili muda wote utakuwa imara. Lakini vile vile ile fedha ambayo wewe ungeenda kujitibia kule hospitali, basi ni vema ukafanya mazoezi, hiyo fedha ufanye vitu vingine vya maendeleo. Tukiwa na afya njema, tutashiriki kikamilifu katika kujenga nchi yetu kupitia shughuli mbalimbali, shughuli za watu binafsi, shughuli za kijamii, lakini na mwisho wa siku tutajiinua sisi wenyewe kipato au kiuchumi. Kwa hiyo mazoezi, ndugu zanguni wa Tanzania, wana Mwanza, wana Nyamagana, mazoezi ni muhimu sana. Wito wangu kwa wananchi, tujitokeze kufanya mazoezi. Tujitokeze kila Jumamosi tufanye mazoezi. Na hapa ndipo ninapotoa rai kwa wenzetu wataalamu wa mazoezi kushirikiana na wadau hawa ambao wako katika mkoa wetu wa Mwanza, wanachacha kuendelea kutuelekeza namna ya kufanya mazoezi. Basi wataalamu vitengo vya michezo washirikiane nao ili kwa pamoja tuweze kufanya mazoezi, lakini vile vile tuweke matangazo na kuamsha hali kwa wananchi wenzetu waje kuweza kufanya mazoezi. Asanteni sana.
Naitwa Dr. Kusiga na ni mwandaaji wa Fitscape Bootcamp. Leo tuko ni Nyamagana hapa Mwanza. Tumefanya mazoezi lakini pia tumechangia damu, lakini pia tumepata elimu ya afya na mazoezi, na vile vile pia tumepata fursa ya kupima afya zetu. Fitscape Bootcamp ipo kwa ajili ya kuhamasisha watu, jamii kwa ujumla, kuwa wafanya mazoezi, lakini pia kuishi maisha ambayo ni healthy, a healthy lifestyle. Na kwa msimu huu tuko na slogan ambayo inasema "Dare to be healthy", yani thubutu kuwa na afya. Of course tumeona kwamba kuna tatizo kubwa la NCDs, yani non-communicable diseases, kama kisukari na pressure na magonjwa yanayofanana hayo, na magonjwa hayo tiba yake hasa ni lifestyle. Lifestyle kwa maana ya chakula unachokula, lakini pia na activities unazozifanya. Kwa hiyo tumeona kuandaa bootcamp ya namna hii ili kuhamasisha watu wafanye mazoezi, lakini pia kuhamasisha watu na kufundisha na kuwaelimisha namna ya kula, wale nini, nini wasile, wale kiasi gani na vitu kama hivyo. Tunategemea kuendelea kuifanya hii kila mwezi kwa sababu tunaamini hii ndiyo itatusaidia kutokomeza na kuzuia magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza. Of course tumeanza Mwanza, lakini ni shauku yetu kuendelea mikoa mingine na mingine, Dodoma, Arusha, Dar es Salaam na kwingineko.
Kwa majina naitwa Mr. Edson Azori, ni mshiriki wa Fitness Bootcamp ya mwaka 2021 Januari 30 ambayo imefanyika katika uwanja wa Nyamagana. Kiukweli Bonanza lilikuwa zuri sana, tumefarijika sana, tumeweza kukutana na watu, tumejumuika, lakini mbali na hivyo tumeweza kujifunza vitu ambavyo tulikuwa tuvijui huko nyuma, na tumeweza kushiriki katika swala zima la uchangiaji wa damu. Tumepima magonjwa ambayo hayaambukiziki kama pressure, kisukari, lakini vile vile tumeweza kujifunza elimu ya afya juu ya kwamba wewe unafanya mazoezi, unahitaji upunguze uzito kiasi gani, unahitaji upunguze mafuta kiasi gani, unahitaji uache mafuta kiasi gani ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kiukweli naweza kusema kwamba imekuwa ni kitu ambacho ni kizuri sana, kitu ambacho ni kigeni kwangu kwa katika maisha yangu, sijawahi ku experience kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo nimefurahi, nimefarijika. Na wito wangu kwa jamii, wito wangu kwa wanamichezo ni kwamba kwa sababu bonanza hili ni endelevu na litakuwa linafanyika kila mwisho wa mwezi au kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, basi watu waweze kuja na kushiriki nasi, tuweze kushirikiana, tuweze kufahamiana, tuweze kujifunza na mwisho wa siku iweze kutusaidia kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu tunaambiwa sisi kwamba afya ni uhai, maisha ni afya. Kwa hiyo lazima tufanye mazoezi ili tuweze kuilinda afya yetu. Asante.
Rudia jina lako.
Naitwa Mr. Azori, Mr. Edson Azori.
Uko tayari?
Can I start? Unaniambia nianze?
Nitakwambia.
Najitambulisha kwanza.
Jina lako kamili eh?
Okay.
Lete hiyo nani
Kwa jina naitwa Ashura Yusuf Saleh, jina la biashara naitwa Mira Food Supply. Mimi ni sponsor wa Fitscape Fitness, pia ni mfanya mazoezi mzuri, lakini jina la biashara yangu kirefu chake ni Mira Market Inspiration Research and Advertisement. Nashughulika kuwasupplyia watu chakula ambao ni health food kutoka mikoani mpaka nje ya nchi. Lakini niko hapa kama mfanya mazoezi mshiriki pia ninayeshughulika pia kuwashauri wafanya mazoezi wenzangu kutumia health food. Tuna supply pia chakula kwa ajili ya kuhakikisha afya za watu zinakuwa salama.
Ni vipi mnatoa elimu sasa kwa watu kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri labda chakula, diet nini?
Kwa wafanya mazoezi wote tayari wana diet, list ya diet. Mfano, watu wanaotaka kupunguza kitambi tuna list yao ya diet. Watu wanaotaka kupunguza pia uzito full body tuna diet yao. Yani in short kwamba tunashughulika na health food, yani chakula ambacho ni bora kwa afya. Yeah.
Nini wito wako sasa kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii kama Mira pia na supply chakula, na supply samaki, na supply dagaa, na supply kuku wa kienyeji, na supply mayai ya kienyeji. Kwa wito wangu kwa jamii, naomba tu jamii nzima iitike kuwa supporter wa Fitscape kwa ajili ya afya zao.
Kijani atusaidie kama kaipata.
Na mimi kama Mira Food ambao ni business name yangu, nawaita pia kama sponsor wa hili zoezi waje kwangu, naweza nikawashauri kupitia mlo kamili kiafya kwa kupitia chakula changu pia.
Aliyeokota flashi na kamba ya kijani tunaiomba. Kama kuna mtu kaipata saidie kidogo.
Kwa jina naitwa Neema Mosha, ni mwanasayansi na ni mfanya mazoezi mzuri.
Uwanja huu ni wa umma, uwanja ni wa umma. Kwa hiyo tuje tufaifai na sisi tuweke na wengine waendelee.
Nafurahi kuwepo hapa leo na Fitscape Bootcamp. Waandaaji ni wafanya mazoezi wenzangu, kwa hiyo nimeona ni vema kujumuika nao leo hapa.
Nini ulichojifunza?
Mazoezi ni afya kwanza. Kama mwanasayansi tunajua kabisa mazoezi ni afya, yanatukinga na magonjwa mengi yasiyoambukizwa na yanayoambukizwa. Tuliona kabisa kwe siku za karibuni tumekuwa tukihamasishwa sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo nawashauri watu wote, haijalishi mwili. Huwa watu wengi wananishangaa unafanya mazoezi kwa sababu gani, lakini mazoezi ni afya, haijalishi size ya mwili wako. Wengi hufanya mazoezi kwa ajili ya kupungua, lakini mazoezi ni afya, haijalishi size ya mwili wako, ila mazoezi yanakukinga na vitu vingi.
Dokta.
Ongea tofauti.
Nani?
Naitwa Manal Mohamed, mkazi wa Mwanza, mzaliwa na mkazi wa Mwanza. Yeah.
Nini kimekuvutia kupenda mchezo huu?
So far nilikuwa napenda boxing toka muda mrefu sana, lakini since I started working out, yani nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sasa, nikavutiwa tena kurudi kwenye boxing. Yeah. So that's it.
Unadhani kuwepo kwa hii mambo imeanzishwa ambayo imefanyika uwanjani leo itasaidia kunyanyua michezo?
Yeah, I think tuta inspire watu wengi sana. I think by next month tukija tukafanya, watu watakuwa wamejaa zaidi. Yeah, it's inspiring, yani tuna motivate watu kuja kufanya mazoezi, tunajumuika, tunaingiliana, tunapata kujuana pia. It's part of exercise.
Wengi wao wanafanyaga mazoezi ya viungo kama hivi, lakini mchezo wa boxing unakuwa haupo. Kwa hiyo umelipokea vipi mchezo wa boxing kufanyika ndani ya michezo mingine na boxing ndani yake?
It's good kwa sababu tunapata kuinspire especially kwenye sekta ya wanawake. Ni wachache sana ambao wanafanya boxing. Yani kama mimi pale ninapofanya boxing, mimi mwenyewe ndo ambaye nafanya boxing, hakuna mtu mwingine ambaye anafanya boxing. Kwa hiyo I think it's inspiring, watu wakiniona mimi nafanya, kama mimi naweza, basi other people pia, wanawake wengine wanaweza.
Rudia jina lako.
Manal Mohamed.
Nani?
Manal Mohamed.
Manal Mohamed.
Yeah.
Asante.
Thank you so much.
Ah. Naona hivi. Bwana. Bwana, unaitwa nani na unajisikiaje kuwepo eneo hili na kwa nini unapenda mchezo wa boxing?
Bwana, mimi naitwa Said Mohamed maarufu Baharia. Aisee, ni furaha sana kwa mwana mazoezi yote kuja kuhudhuria kwenye sehemu kama hii. Kwanza ukiacha boxing, kuna watu wa mpira pale, kuna watu wa viungo wanafanya mazoezi pale, mazoezi tofauti tofauti, na sisi boxing pia. Boxing naipenda sana kwa sababu boxing kwanza ipo kwenye damu. Alafu pili ni mchezo ambao kwanza ni kwa self defense, vile vile ajira pia, kwa sababu utakapokosea huko kwenye mpango wako ya kwanza, basi napiga plan B, unaingia kwenye ring. Kama mheshimiwa hapo tumsupport sana kuhusu hizi habari za wa michezo, akiangalia boxing, hata jana ametuwakilisha vizuri Ibrahim Class, amempiga yule Malawi. Kwa hiyo boxing inakuja juu kila siku inavyokuja, na sisi pia tunafanya na kickboxing pia, na kama walivyotangaza Azam TV na watu support sana, shout out sana kwao. Tarehe mwezi wa pili na kickboxing inaanza, yani Muay Thai inaanza pale. Kwa hiyo bwana, big up sana, na mimi nawashauri hata nyinyi vile vile, karibuni sana Fortes na gym mbalimbali za boxing mfanye mazoezi.
Sawa. Mwanza inaonekana kwenye boxing hakuna mashindano mengi, hakuna wapiganaji wengi ambao wanaenda kupigana. Nini nafikiri changamoto?
Sawa sawa. Actually ni mchezo ambao ulilala muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuja juu sasa hivi. Watu mabondia wapo Mwanza, wako vizuri na wapo wanakuja. Muhimu tu naweza kusema support iendelee kwa serikali na wadau wajitokeze kudhamini huu mchezo. Mimi naamini ipo siku mabondia wengi watatoka wazuri sana Mwanza, kwa sababu tuna sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi, yanamaanisha mamilima, tambarare pia ziko sehemu za hivyo. Vile vile hali ya hewa pia inaturuhusu. Kwa hiyo actually Mwanza naamini sana kwamba Mwanza kama Mwanza watu wapo na wana vipaji sana.
Rudia jina lako.
Naitwa Said Mohamed maarufu Baharia. Asante sana kaka.
Dakika moja tu.
Yes. Sorry, na meza vumbi.
Ah, haina shida, najua.
Okay. Kwa majina naitwa Jafet Deusi, ni mcheza boxer wa mkoa wa Mwanza, lakini pia kilabu yetu ni kilabu ya Milongo. Tulikuwa tunaomba kama wachezaji wa boxer mkoa wa Mwanza, maana kilabu ya Milongo ndio kilabu kubwa kwa hapa Mwanza na ndio inatambulika na ndio mwalimu wetu ndio mwenyekiti wa ngumi za boxer kwa hapa Mwanza. Lakini pia tulikuwa tunaomba kama wachezaji, tuna mapungufu mengi sana, ndio maana inapelekea tunashindwa kumudu mchezo wa ngumi tunaopenda sana, hususan kama tuna mapungufu ya vifaa. Vifaa kweli hatuna kwenye klabu yetu, kwenye jimu yetu. Na ukizingatia kwa mkoa wa Mwanza hapa tuna vilabu vinne. Katika vilabu hivyo vyote vinne havina vifaa, lakini wachezaji tupo wazuri, tunajituma mazoezi, tuna bidii kweli ya kucheza huu mchezo tunaopenda kutoka moyoni, lakini ndio hivyo hatuna vifaa. Na nyinyi kama waandishi wa habari mnajua kazi bila vitendea kazi haiwezi kwenda. Kwa Sisi maombi yetu sana tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, atusaidie kwa hilo. Ukiangalia hatuna glavu, lakini pia hatuna ringi, hatuna begi na hatuna mipira hii, mpira ya tumbo. Yaani kwa wastani tu hatuna vifaa. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa atusaidie kwa hilo, ili kusudi nasi tuweze kufikia malengo tunayohitaji, tuweze kufikia, tuwe kama wakina Mwakinyo. Na sisi tunataka tuamshe ngumi Mwanza. Mwanza ni mkoa mkubwa sana kwa hapa Tanzania na vile vile ni jiji la pili kwa Tanzania. Sasa mkoa mzima hakuna mcheza ngumi, hakuna boxer yoyote. Kwa kweli hiyo ni masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa atusaidie kwa hilo. Ukizingatia sasa hapa tunakula tunashiba, vyakula vyote vinavyotakiwa kwa mchezo wa ngumi vipo, samaki, ugali, viazi, kila kitu tunacho hapa, lakini mapungufu tulionao ndo hayo. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wasielekeze tu kwenye mchezo mmoja wa mpira, na sisi watuangalie sasa kwa jicho la huruma, watusaidie sana ili kusudi kila mmojawapo aweze kufikia malengo anayoyahitaji. Ukija pale gym Milongo, kwanza tunawakaribisha sana waandishi wa habari. Siku moja mje mtutembelee pale gym Milongo kata pale, kuna ukumbi wetu pale, gym tu kubwa na ndio gym kubwa hapa Mwanza. Hata afisa michezo wa Nyamagana alishawahi kuja pale akaweka kikao, akatuahidi vitu mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi naona.
Salama, mmefanya mazoezi na mazoezi hayo tunajua kwamba yanaweka miili yenu ikiwa salama. Dhumuni letu la kuja hapa ni kuomba nyewe wana michezo, rafiki zetu, wadogo zetu, ndugu zetu, ili muweze kuchangia damu kuokoa maisha ya mama wajawazito, watoto wachanga chini ya umri wa miaka 5, watu waliopata ajali Na kauli mbiu ya Tanzania ni okoa maisha kwa kila mtu. Changia damu uokoe maisha. Maisha ya Watanzania wenzetu yanahitaji msaada wako. Msaada ni kuchangia damu kwa wewe uliyeko hapa. Tuna vigezo vya uchangiaji damu. Unastahili uwe na miaka 18 na kuendelea hadi 62. Uwe na kilo 50 na kuendelea. Usiwe na magonjwa kama kisukari, presha na magonjwa mengine ya muda mrefu. Kwa hiyo tunawaomba sana, tuna banda letu pale pembeni, mchangie damu. Tunahitaji msaada wenu. Wamama wajawazito wanahitaji msaada wenu. Watoto wachanga wanahitaji msaada wenu. Jamani, tone moja tu la damu utakalolitoa hapa litaweza kuwa shukrani kwako na kazi zako unazozifanya. Litaweza kumfanya hata yule kiumbe mwingine ambaye alikuwa anataka kupoteza uhai wa maisha leo, ili wewe umuokoe. Na tunafahamu kwamba duniani kote hamna kiwanda cha kutengeneza damu. Kiwanda cha kutengeneza damu ni wewe na mimi. Damu inatoka kwa binadamu mwenyewe na kwenda kwa binadamu mwingine. Kwa hiyo basi tulioko hapa tuwiwe, tuone fahari, tujivunie kwamba damu yetu inaenda kuokoa uhai. Tunawakaribisha sana. Tunasema asante na karibuni, tuna banda letu hapo chini.
Natumai wewe ukiwa kama Mtanzania mwenzangu umeenjoy, umeburudika na umepata elimu kidogo kwa yale aliyoyaongea mheshimiwa. Na vile vile ninawashukuru sana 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 kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ni mimi wenu Rachel Wema kutoka SombadiTV Online. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwa matukio mengi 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 zaidi mazuri na ambayo hayafai kupitwa na mtu kama wewe. Ninashukuru sana. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah. Bye bye.